Nusu fainali ya kombe la FA ambalo liko chini ya mwamvuli wa Azam ambao ni Azam Sports Federation Cup. Nusu fainali ya kwanza itafanyika Mtwara, nusu fainali ya pili itakuwa Singida. Tunaye kiongozi mwandamizi ndani ya kikosi cha Singida Big Stars ambayo ni timu mojawapo ipo nusu fainali. Baada ya kutazama Ramadhani Cup, nataka utupe mtazamo sasa wa timu ya Singida hasa kwenye management. Kwa mara nyingine Singida wanakwenda kwenye daraja juu kabisa la ubora wao, nusu fainali. Tuambie kaka mkubwa, namna ambavyo Singida mnachukulia hatua hii.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kufika hatua ya nusu fainali si jambo dogo. Zimeanza timu nyingi, lakini sasa hivi zimebaki timu nne. Kwa sisi ya mashindano tunachukulia kwa uzito wa hali ya juu sana, ukizingatia timu zote zilizobakia katika nusu fainali ni zile zile timu nne za juu katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo sisi tunachukulia kwa uzito wa hali ya juu. Ukiweza kuangalia mchezo wetu wa Mbeya City, performance yetu inaleta picha kamili ya nini tunakihitaji katika Azam Sports Federation Cup msimu wa 2022 2023.
Mnaenda kucheza dhidi ya Young Africans, pengine tutarajie kitu gani? Kwa sababu mchezo wa mwanzo mlipoteza kwa idadi nyingi sana ya magoli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kabla ya hiyo mtaenda kurudiana nao tena ugenini nyumbani kwenu pale, lakini mbali na hiyo mnaenda kukutana nao katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Je, tutarajie kitu gani? Yapo maneno mengi yanazungumzwa ya kwamba lile ni tawi lenu.
Maneno lazima yawepo, hauwezi kuzuia watu kusema. Hata Azam ilikuwa hivyo hivyo, tulicheza nao katika uwanja wa Azam Complex wakatufunga goli 1, tukaenda Mapinduzi tukawafunga goli 4, tukaja katika NBC Premier League tukawafunga tena goli 1. Kwa hiyo hata Yanga wametufunga katika ligi, tutakutana nao katika FA, tutakutana nao tena katika ligi. Mechi hizo zote mbili huenda zikawa katika uwanja wetu wa nyumbani. Na uhakika na mechi ya ligi kuu kwamba itakuwa nyumbani, lakini sina uhakika mpaka sasa hivi mechi ya FA itakuwa katika uwanja gani. Kwa hiyo kwetu sisi kwanza kucheza na Yanga mara mbili mfululizo katika kipindi kichache kinachokuja inatujenga kwanza kabisa kiushindani, ukiangalia timu yetu bado mpya katika ligi kuu, lakini vile vile kucheza na timu ambayo pia iko katika robo finali ya Confederation Cup ya CAF. Kwa sisi ni moja kati ya vitu ambavyo tunavitazama kwa umakini wa hali ya juu. Tuko tayari na niwahakikishie tu mchezo wa nusu finali utakuwa mchezo wa kipekee na maalum kabisa kwa Wanasingida.
Ni kwa mara ya kwanza tangu Singida ya Big Stars imepanda katika ligi kuu ya NBC Premier League, na sasa hizi tunaona competition ambayo mnaileta baina ya Simba, Yanga pamoja na Azam FC ni competition ya namna ya kipekee. Pengine labda hiki mnajivunia kitu gani haswa kwa kikosi bora mlichokuwa nacho, au ni ule uwekezaji uliozidi baadhi ya timu ama baadhi ya vilabu vingine?
Unaweza ukawa na uwekezaji lakini usiwe na utawala bora. Mimi najivunia kwanza katika timu yetu kuna utawala bora chini ya mwenyekiti wetu Ibrahim Mirambo na CEO Mr. John Kadutu. Wametutengenezea misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora kutoka kwenye management imekuja katika benchi la ufundi. Ukiangalia benchi letu la ufundi ni zito kidogo. Hans van der Pluijm, CAF A, Matias Lule CAF A, lakini tuna mkurugenzi wa ufundi Ramadhani Nswanzurimo naye ni CAF A. Kuna Niza Alfan ambaye bado anasoma leseni B. Kwa hiyo hao tayari watu wazito wote katika benchi, inakuwa rahisi kwao kumanage vipaji ambavyo vipo pale na ule uwekezaji ambao mnauona unakuwa rahisi katika kuendelezwa. Maana unaweza kuwa na uwekezaji lakini usiwe na mwendelezo mzuri katika huo uwekezaji. Kwa hao waliokuwepo katika benchi tu, leseni hizo kubwa kabisa zinatosha kabisa kumanage vile vipaji mnavyoviona uwanjani na kuhakikisha kwamba Singida inakuwa bora siku hadi siku.
Nataka uniambie kitu kimoja cha eneo la malengo sasa. Tunakwenda usiku wa msimu wa 2022 23, Mapinduzi Cup umeitaja, mlishindwa kurudi na kombe, si ndio? Lakini tunaona mpo nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation, lakini kwenye ligi mpo top 4. Nini yalikuwa malengo ya msimu huu na je, mmeafikia? Na kama hamjafikia, unadhani nini ambacho mmejifunza kwa msimu huu? Karibu.
Msimu unapoanza kila timu inataka ubingwa. Timu zote 16 ukimuuliza una lengo gani, anakuambia nataka ubingwa. Hata leo hii anayekaribia kushuka daraja ukimuuliza malengo yako mwanzo wa msimu atakwambia nataka ubingwa. Kwa hata sisi msimu ulivyoanza malengo yetu yalikuwa ubingwa. Kadri mambo yanavyoendelea malengo yanabadilika. Tumefika katika top 4, sasa hivi tuko nafasi ya 3. Kwa ukiniuliza malengo yetu, malengo ya timu, nitakwambia nafasi 3 za juu kwa sababu ndo nipo hapo sasa hivi. Ni nafasi 3 za juu kwa sababu nikisema ubingwa nitakuwa naongopa kwa hivi sasa, lakini ukiniambia Azam Sports Federation Cup nitakwambia nataka ubingwa kwa sababu nipo bado katika kinyang'anyiro cha ubingwa.
Ni tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa tu ambayo yanatofautisha baina yenu nyinyi na Azam FC. Bado mna mchezo dhidi ya Young Africans, Pia bado mna michezo mingine takriban mitatu pia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutarajie msimu huu mtamaliza hapo hapo mlipokuwa mmesalia?
Panapo majaliwa insha Allah. Hizo ni siwezi kusema tutamaliza hapo hapo, lakini sisi tunapanga, Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Lakini malengo yetu kama sisi mpaka hapa tulipo tunataka nafasi ya tatu.
Nataka uniambie Singida Big Stars kuna AKA iko mtaani kwamba ni Galactics, timu ambayo imekusanya mastaa wengi sana wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na mmeenda mbali mpaka Brasilia. Mmeleta watu wa shoka kweli kweli. Bwana, nataka uniambie Ibrahim Ajibu yupo Singida Big Stars. Ni usajili ambao una umaridadi sana ukiusikia. Nini ambacho kinaendelea kwake?
Ibrahim Ajib ni mchezaji wa Singida Big Stars na amekuwa na kiwango kizuri kiasi chake tangu ajiunge, lakini bahati mbaya sana mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union kule Tanga, tulivyorejea katika mazoezi, tulikuwa na kambi Dodoma ya muda kidogo, tulicheza mchezo wa kirafiki na Dodoma Jiji, alipata majeraha ya goti na amerudi, yupo Dar es Salaam hapa anafanya matibabu kwa Dr. Gilbert. Nikirudi kwenye swali la awali, mastaa kwamba mnatuita Galactico, tunashukuru, lakini tulichukua wachezaji ambao wengine hawawafahamu na tumewafanya wafahamike. Ndio maana halisi ya Singida Big Stars, kwamba kuna mmoja unaweza ukasema yule tena basi, lakini sasa hivi unasema yule hatari. Kwa mfano Benedict Yaule, nani alikuwa anamzungumzia katika usajili? Hakuna. Lakini kwetu mpaka sasa hivi baada ya Metacha kuondoka ndo kipa namba 1 na ana clean sheet za kutosha. Bruno Gomez nani alikuwa anamjua?
Na ndio swali lilikuwa linafuata.
Bruno Gomez hakuna. Dario Federico, Rodrigo Fegu, wote wamekuja Singida Big Stars. Kila mtu leo hii anawazungumzia, kila mtu anamzungumzia Bruno Gomez. Sio hao tu, na wengine wengi ambao wengine pengine walionekana sehemu fulani hawafai, wamekuja Singida Big Stars bado wanang'ara tena. Kwa hiyo wanasema Singida Big Stars, mimi nizungumzie kama Singida Big Stars sasa. Wakati wewe unasema hawafahamiki au wamekwisha, kwetu sisi ni lulu.
Maana Gomez anasema anajichongea. Yaani Bruno Gomez anavyozidi kukiwasha unaambiwa anajichongea, yaani anajichongea. Timu za mjini hapa zinaonekana zipate usingizi.
Kwa nini hawapati usingizi na wao wana wachezaji?
Wanamuona Bruno Fernandes kama ni daraja la kwao hivi, sio daraja la Singida.
Hasa yule Bruno Fernandes wa Manchester, kwetu Bruno Gomez.
Bruno Gomez yeye, majina mtume. Bruno Gomez anaonekana kwamba sio daraja la Singida Big Stars, ni daraja la timu za Kariakoo sana sana na timu zetu za mjini hizi.
Zakaria Koo ukimaanisha
Simba na Yanga.
hapana. Hata hao pia wanachukua wachezaji wa daraja ambao tunasema ni daraja letu. Umestuka eh? Unayeshindana naye sokoni ni mwenzio huyo. Unayeshindana naye sokoni mwenzio. Kuna wachezaji kibao walikuwa wanahusishwa kwenda huku kwenda kule, lakini tunao sisi pale. Kwa ni mfumo, yupo sana.
Na Bruno yupo sana.
Yupo sana.
Sana.
Na zile taarifa ambazo zinazagaazagaa kwenye mitandao ya kijamii, pengine labda tukupe huyu, tubadilishane na huyu, tutoe na hela kidogo.
Hizo ni taarifa tu, lakini yule tunaye sana na tutaendelea kuwa naye.
Gomez.
Tupo naye na tutaendelea kuwa naye.
Bruno Gomez.
Bruno Gomes Barroso tupo naye na tutaendelea kuwa naye.
Asante.
Unawaambia nini labda mashabiki wa Singida sasa hizi wanataka kusikia jambo lolote kutoka kwako?
Mashabiki wa Singida wategemee makubwa msimu huu ambao tumejitafuta, tumejipata, tupo nafasi 4 za juu, tupo bado katika kinyang'anyiro cha kombe la shirikisho, lakini pia tuna nafasi kubwa ya kucheza mashindano ya kimataifa mwakani. Kwa hiyo waendelee kuiunga mkono timu yao. Ile ni ya kwao, fahari ya Singida. Singida hakuna timu nyingine ya ligi kuu ukiacha ile. Kwa waendelee kuiunga mkono, wajivunie timu yao na wachezaji wao ambao ni vipenzi kwao.
Asante master.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.